Wanapofanya kazi nzuri tunawasifia, tunawapigia makofi na kuonyesha ni kwa kiasi gani wao ni magenius. Wanapokosea yatufaa kusimama na kuwaambia ukweli kuwa hapa mmekosea. Tusiogope kumtazama mtu usoni, kwani maneno yetu yanaweza yakawa dawa, au pengine wamelala usingizini. Maneno yetu yanaweza yakawaamsha usingizini na kujiona wao hawako safe. Ni Young Africans ambao walizoea kutulisha biriani, soka tamu, sex football, wenyewe wanasema romantic football. Lakini Yanga ya sasa inaonekana kuchoka. Naye si maneno yangu, bali ni maneno ya Farhan Kiamu. Anasema ingekuwa Simba bila shaka uongozi wake ungetupwa chini ya basi na kila kiongozi angepondwa inavyopaswa. Ukweli kuwa nyuma ya kusuasua kwa Young Africans, cha kwanza ni wafanya maamuzi wamefikisha klabu yao hapa. Hakuna sababu ya kuzunguka mbuyu. Semeni kwa sauti kubwa kuwa uongozi umefanya maamuzi mengi ambayo hajalipa, kuanzia makocha na sajili zilizofanyika kuanzia dirisha kubwa hadi dirisha dogo. Baada ya hapo matibabu, yani hakuna binadamu ambaye akosei. Error is to human. Yanga haipo kwenye level yake simple. Imeanza kwenye sera ya usajili wachezaji plus makocha, kisha chain inaanzia hapo. Ni hivyo tu. Kama kuhusu marefa, hii nchi hakuna timu ambayo haijanufaika nayo. Haya ni maneno ya Farhan Kiam akiwashukia vibaya Young Africans na uongozi wake. Pasina shaka Engineer Arafat Haji na kamati tendaji ya kikosi ya Young Africans hapa mna cha kuchukua kutoka kwa Farhan. Lakini wakati viongozi wa Young Africans wakifanya haya makosa, JR Enterprises hafanyi kosa hata kidogo. Amesema kila mmoja apate kinachostahili kilicho bora zaidi. Ukifika JR utapata kabati ya nguo, makabati ya vyombo, kitchen cabin, bed sofa na box bed, TV showcase, magodoro saizi zote, TV saizi zote, sabufa aina zote, fridge, pasi, extension cable, TV fridge guard, oven na majiko ya gesi, ita pamoja na blender. JR Enterprise tunapatikana ushirika wa Neema juu kidogo ya hospitali wa KCMC. Unaweza ukatupigia kupitia simu namba 0763 15 30 39.